Kule Zambia ambapo Simba Sports itakuwa huko siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 9 kuikabili Power Dynamos kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na kuitafuta tiketi ya kwenda katika hatua ya makundi ya michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tawi la Simba Mpira Pesa lipo kwenye safari hiyo ya kwenda Zambia, lakini wao wana gari yao. Na jana pia tulimsikia semaji akiposti na akiandika kwamba kamati ya roho mbaya pamoja na tawi la Simba Mpira Pesa wao wapo katika safari hiyo na gari yao imejaa. Karibu tuzungumze na mratibu, lakini Shabani Mpira Pesa yeye yuko hapa atatuweka wazi kuhusiana na kile ambacho wamekifanya. Lakini je, wanakwenda kufanya maajabu na makubwa pale Zambia? Wamedhamiria wao kama tawi la Mpira Pesa, bendera zitapepea vilivyo. Karibu, naitwa Zaina Muhammad. Shabani, habari yako?
Salama kabisa, niko poa, nashukuru Mungu.
Wema?
Kwema, alhamdulillah, mpaka tumefika hapa kwenye majukumu mengine, basi tuko poa kabisa, Mwenyezi Mungu anasaidia.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana tena kwa 100%.
Hongereni bana. Semaji amesema nyinyi ni moja ya mashabiki ambao au tawi ambalo gari imetoka na imejaa.
Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, tumepambana pale tulipopaweza, kwa sababu watu walilalamika, watu aina tofauti, gharama za mafuta ziko juu sana. Lakini klabu yetu kwa safari ya basi wameweka 200,000 pesa ya kawaida kwa kila mtu aende. Lakini sisi kama tawi ndo kazi yetu kwenye klabu yetu ya Simba, pale inapocheza klabu yetu na sisi tupeleke hamasa. Kwa hiyo tukakaa vikao, tukakubaliana, tukapambana, tukasema na sisi ngoja tupeleke gari ili kwenda kuipa support timu yetu tuweze kupata matokeo katika mechi yetu dhidi ya Power Dynamos Zambia.
Umekuwa mara kadhaa ukijichanga pamoja na tawi na wanachama wa tawi lako kwa ajili ya safari mbalimbali, lakini safari hii ni Zambia. Tuambie ugumu na mkanganyiko wa kuwaorganize watu wote kukubali kiasi cha pesa ambacho mlikitoa, lakini wengine kukubali kusafiri na tawi hili la kwenu.
Kusema kweli changamoto zipo na ugumu upo. Kwa sababu maisha sasa hivi yamebadilika sana. Pesa yenyewe ni ngumu mpaka mshawishi mtu aweze kuja kulipa gharama za kwenda Zambia, kwa sababu kwa mfano sisi tumeweka 160,000. Lakini kwenye 160,000 hiyo kuna vitu lazima uvipate ili ukamilishe safari. Kuna passport, kama mwingine passport kubwa safi, lakini kuna wengi wana changamoto passport kubwa hawana. Kwa hiyo inabidi wakate za muda, ni pesa. Kuna chanjo ni pesa. Ukishatoka kuacha nyumbani familia ni pesa, matumizi yako ni pesa. Kwa hiyo changamoto zipo na sisi kama tawi hilo tumekabiliana nayo, na hata mtu anavyokuja tunampa mlolongo wote jinsi ulivyo. Kuna 1 2 3 4 5. Kama anaweza, kuna baadhi ya vitu tunawasaidia kwa sababu kuna vitu vingine mwingine haelewi aanzie wapi ili kupata hivyo vitu. Kwa hiyo tumewasaidia watu wengi ili kuwezekana kupata hizo passport za muda na mlolongo jinsi ya kwenda kuvuka kwenda kwenye nchi za wenzetu zingine. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kila kitu chetu kimeenda vizuri. Hapa tunasubiri muda siku ya Jumatano. Inshallah safari yetu ianze, tuende kupambane. Na nia yetu kubwa sio kama kwenda kutembea. Tunaenda kuhakikisha timu yetu inapata matokeo. Sisi ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo tunaenda pale, tunaenda kupambana ili kuwezekana timu yetu iweze kupata matokeo mechi yetu ya Dar es Salaam, ili isiwe ngumu zaidi ya ile tulioenda Zambia. Kwa hiyo tunaenda kuwapa hamasa wachezaji wetu na wao wajue kwamba kuna umuhimu gani wa kuwathibitishia hao watu waliotoka nje ya Zambia kuja mpaka hapa, sababu nadhani kwenda tu kuna kama kilomita 1800 900. Ina maana kwenda na kurudi kuna kama kilomita 3600 au 3800. Kwa hiyo kilomita nyingi, mchezaji akishaona umeenda kilomita zote, umetoka Tanzania umeenda Zambia, na yeye atakuwa na hamasa, na sisi tuko nyuma yao. Kwa hiyo na wao lazima walitambue hili, wapambane, wapigane kwa sababu ya jezi ya Simba, kama sisi wanachama tunavyopigania nembo yetu na jezi yetu ya Simba kwenda kuwapa support wao.
Mnaenda kama mashabiki, lakini mtakuwa msafara mmoja na mashabiki wengine ambao wanasafiri na mabasi ya klabu. Tuambieni kipi hasa kimewahamasisha tawi la Mpira Pesa kusema hii hatuiachi na hii hatuikosi?
Kitu ambacho kilichotuhamasisha zaidi, ujue mikoa yote hapa Tanzania tunasafiri na tawi letu halijawahi kutoa gari kwenda nje, lakini watu tu safari zikifika wanaenda, kwa sababu tuna wigo mkubwa. Kuna wengine wapo wanaenda Safari za nje za ndege, wengine wanaenda na mabasi kipindi basi la klabu inapotoka. Lakini safari hii tumevutiwa zaidi, tukasema ngoja tujaribu, kwa nini hatujawahi kutoka kwenda hata nje mara moja. Kwa hiyo ngoja tujaribu twende, na kweli tumejaribu, inshallah Mwenyezi Mungu kasaidia. Na hii sio ya mwanzo, nadhani tutatengeneza zaidi ili kupanua wigo wa klabu yetu ya Simba. Viongozi wetu wanapambana pale wanapopaweza, lakini hata matawi kwenye katiba yapo kwamba matawi kazi yao kusaidia klabu yao na kuchangia mawazo. Kwa hiyo klabu kama wanatoa mabasi na sisi tumehamasika, na niwapongeze kamati ya Lombaya, nao nasikia na wenyewe wamepambana na wao wamefanikisha hilo. Kwa hiyo na matawi mengine, Simba ni ya kwetu wote, sio ya Mpira Pesa, sio ya kamati ya Lombaya. Simba ni ya matawi yote na wanachama pamoja na mashabiki wote. Kwa hiyo kuna ndugu zetu wengine wa Zambia, wa Tunduma, wa labda Iringa, wa Mbeya, wapi, wote waweze kuhamasika, twende tukajumuike wote, kwa sababu usiseme tu nyinyi Mpira Pesa na ndio wenyewe au kamati ya Lombaya au wengine au nani. Hapana, Simba ni ya kwetu wote. Kwa hiyo tunapounga support ya moja kwa moja tukawa wengi kwetu inatusaidia, ndio maana ya nguvu moja. Kwa hiyo niwapongeze wote waliothubutu kufanya kitendo kama hiki na waliothubutu kuja kulipa gharama zao wakaacha majukumu yao wote kwenda kupambania klabu yetu ya Simba, na wapongeza sana.
Ishu ya mabasi imekuwa kubwa, upande wa pili nao mabasi yanamiminika kweli, yani kama vile wamewazidi kidogo.
Hapana, Simba sisi hatusemi maneno. Alafu Rwanda kama Bukoba, Rwanda kuna kama kilomita 1500 imezidi. Simba wanaenda Zambia. Zambia kuna kilomita nyingi zaidi ya Rwanda. Na swala la kuhamasika mabasi wao kwenda, hilo sisi halitustui, kwa sababu hata swala la kupeleka swala la mabasi wameanza Simba nadhani. Wao na ndo waloanza. Kwa hiyo wao wanakuja kutuiga. Na nguvu na support ya klabu ya Simba ni wenyewe wanachama na mashabiki ndo wanaweka nguvu, na viongozi wetu wanachotuambia na wao tunawaunga mkono. Kwa hiyo Yanga kama na wao wanaenda kupeleka mabasi, hiyo ni juu yao, sisi hatuwezi kujaji, lakini sisi na ndo tulianza kufanya hiko kitu, na uwezo wa kwenda kupeleka mabasi kama wanavyotangaziana iko kitu ni cha uongo. Sikatai kwamba wanaweza wakaenda, kwa sababu gari zao zinatoka Dar es Salaam, gharama yao wameweka 150,000. Kama mtu alishindwa kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye tamasha kubwa la Yanga Day, uwanja hukujaa kwa kiingilio cha shilingi 10,000, unatoka nyumbani nauli shilingi 1,000 tufanye, usifanye 500, 1,000 kwenda na kurudi 2,000. Leo wanaweza wanasema wana mabasi 100, 160. Iko kitu hapana. Kuna muda lazima tuzungumze ukweli na tuzungumze uhalisia wetu tuliokuwa nao sisi wa Tanzania. Ndio maana Ahmed Ally nimemsikia na nampongeza sana msemaji wangu, yuko vizuri, anazungumza kitu kilichonyooka, asemi kitu cha uongo. Simba wamejaza mabasi mawili, kuna matawi mawili yamepambana kufanyikiwa, yanatoka Dar es Salaam, Mpira Pesa na kamati ya Lombaya, na mabasi mengine yatatoka Tunduma, yatatoka Mbeya. Kasema kitu kilichokuwepo, hakutaja idadi ya mabasi ambayo yeye huwa uhakika nayo hana, lakini yaliyojaza rasmi alokuwa na uhakika nayo ni hayo ambayo kayataja. Lakini kwa kuwaongopea watu kwamba umejaza si mabasi mangapi mangapi, hiyo sio faida, na ukweli utaenda kujulikana siku ya safari na itajulikana uwanjani.
Shabani, nakwenda kuwa mchezo wa aina gani mashabiki mkienda sasa kuivamia Zambia, ni kama vile mnakwenda kuifanya kuwa upande wa sehemu yenu mashabiki wa Simba?
Mchezo wetu na Power Dynamo mgumu. Na ndio maana Simba tumeongeza support zaidi. Basi kwa klabu ilikuwa inatoka moja, ameongezeka mawili. Matawi yalikuwa hayatoki, lakini na yenyewe yamehamasika. Kwa hiyo mechi ni ngumu, na tumeona Power Dynamo kwenye Simba Day yetu ni wazuri, ni klabu mzuri, iko vizuri na ni mabingwa wa Zambia, na tuwape heshima yao. Wao nadhani ndo mtu ambaye waliokuwa na mchezaji wetu ambaye ndo mwamba wa nchi hii Chama. Kwa hiyo sio klabu ndogo, klabu kubwa, na tunawaheshimu Power Dynamo kuanzia viongozi, mashabiki, wanachama pamoja. Musonda naye nahisi na yeye kama alitoka hapo. Kwa hiyo klabu sio klabu ndogo, klabu kubwa. Hata kama Simba ni klabu kubwa zaidi ya Power Dynamo, lakini kwenye mashindano ya klabu bingwa ukimwona mwenzio unashiriki naye, huyo sio mdogo. Kwa hiyo Nadhani viongozi, timu yetu ya Simba Sports Club imefanya mazoezi ya kutosha, imecheza mechi za kirafiki kama tatu nne. Nadhani wachezaji wetu wanatambua kwamba umuhimu wa kuingia makundi ni nini na wamejipanga vizuri. Mechi itakuwa mzuri, lakini mwisho wa siku aliyokuwa bora ndo atapata matokeo, na bora hamna mtu asiyojua kwamba bora ni Simba Sports Club, timu ya kutoka Tanzania.